Liko wazi kufanya biashara.
Mwanamke mmoja katika eneo la Naivasha yuko katika hali mbaya baada ya kumwagiwa maji moto na kisha baadaye kukatwa kwa visu kwenye tumbo lake na mumewe. Wakati wa tukio hilo la kinyama katika mitaa ya mji huo, viungo vya ndani vya mwathiriwa viliachwa vikining'inia huku mgongo wake ukiachwa ukiwa umeugua. Mume huyo anayesemekana kuwa afisa wa zamani wa AP na sasa anafanya kazi na serikali ya kaunti ya Nakuru, tangu wakati huo ameenda mafichoni kwa madai kuwa alikuwa akitishia familia ya mwathiriwa. Haya yanajiri wakati wanaharakati wa jinsia wakielezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko la visa vya dhulma za jinsia katika eneo hilo la Naivasha, huku visa hivyo vikiongezeka haswa katika mitaa ya mabanda.
Kimonimoni.
Kĩmonimoni kĩu ca. Na rĩu ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa mwana wakwa.
Ndio alikuja nini bedroom akaniuliza mimi ni nani kwako. Mimi sikumuongelesha kidogo tu, ndio alikuja akawasha nini stima ya corridor, akakuja nini akiwa ameshika maji na nini maji na ndoo alikuwa amechemsha na heater.
Lakini akikunywa pombe tu hivyo, anakunywaga akiwa na machungu fulani, anabadilika, anakaa wazimu, hakuna kitu hawezi kufanya.
Huyo mtu haki yake ya mtoto ioneke na haki yake ioneke kwa sababu ametoroka. Ametoroka kwa nini?